Kuelekea dabi ya kesho ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga itakayocheza katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, kuna dabi mbili. Kuna dabi ya Kariakoo wanaotoka Dar es Salaam, lakini kuna dabi ya makocha wawili kutoka nchini South Africa, kocha wa klabu ya Simba Steve Barker, lakini kocha wa klabu ya Yanga Manqoba Mngqithi. Wote hawa wawili watakuwa na dabi yao siku ya kesho, lakini kuna hili alilolizungumza kocha wa klabu ya Young Africans akimzungumzia kocha wa Simba Steve Barker kuwa wanafahamiana vizuri na hao walikutana katika ligi ya South Africa kabla hawajahamia wote nchini Tanzania. Huyu aliyekuja dirisha dogo, lakini huyu aliyesajiliwa kwenye hili dirisha kubwa kuvinoa vilabu vyote viwili. Amezungumza nini? Tunayo tutayajadili kwa kina mazungumzo ya makocha wote wawili, kocha wa klabu ya Simba lakini kocha wa klabu ya Young Africans kuelekea mechi yao ya kesho itakayopigwa majira ya saa 2:30 katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Wakati dabi hizi mbili zinaendelea, Bakari Kasim, tuna dabi mbili wanaotoka, unajua wote wanatoka sehemu moja ya South Africa.
Yeah.
Sasa na sisi tunataka tumpe mtazamaji habari nzuri, na habari yetu nzuri, na sisi tunatoka nao mtaa mmoja. Ukisema inapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam, wakati sisi tuko Ubungo External. Hii ni Ubungo Mabibo, nao si wengine ni Tannice. Hao ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia pool table wakati una mawazo na stress. Kumbuka pool table haina stress. Huo ndo unawapa watazamaji kwamba pool table haina stress kwa sasa ambavyo vitu havieleweki na nini, una stress za Selemani Mwalimu, si una stress za watu kufungwa juzi kuelekea dabi. Sasa ukiwa unasubiri, unaweza ukachukua zako pool table bora ya kisasa ukawa unaendelea kucheza. Bakari Kasim, kesho kuna dabi mbili.
Yeah.
Kuna dabi ya walimu, alafu kuna dabi sasa tulioizoea uwanjani. Neno lako kwanza kabla hujaanza kuzungumza kauli moja baada ya nyingine ya kocha walichokizungumza hii leo kuelekea mechi yao.
Kinapigwa kwenye touchline, ufundi na mbinu, then kinapigwa kiwanjani kwa wachezaji 22 katika kuhitimisha au kuifungua pazia la ligi kuu msimu wa 26-27.
Ndio.
Touchline kwa maana mwalimu Steve Barker na kocha Young Africans mwalimu Manqoba Mngqithi ambao wao walishawahi kufundisha kwa pamoja South Africa, lakini pia wanatokea mtaa mmoja kule kule nchini South Africa.
Wanatokea mtaa mmoja. Tuanze na kauli ya kocha wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi. Yeye alichozungumza kuelekea mechi yao ya kesho, amesema kwanza ana uzoefu wa miaka 25 kwenye ukocha, hana pressure na uwezo wa kuhimili pressure. Amesema kwa sasa wana kikosi kizuri, lakini amelalamikia swala la pre-season akisema kuwa pre-season ambayo ameipata haijamtosha kutokana kuna nyota wameongezeka, sajili mpya na kikosi watu waliweza kukiona katika uwanja wa Uhuru ambako alicheza mchezo wa kirafiki na timu kutoka DRC Congo, na watu waliona matokeo, wengi wakianza kujadili. Mjadala wetu unaanzia kwenye hizi kauli mbili za kocha na uzoefu wa miaka 25, ana uwezo wa kuhimili pressure na kucheza mechi kubwa aina ya dabi ya Kariakoo. Kumbuka alikotoka, ametoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ameenda Golden Arrow. Hawa wote wawili hawana dabi kule, kwa sababu dabi ya kule South Africa sio Mamelodi wala haimuhusishi Golden Arrow. Kwa hiyo yeye michezo ya dabi hajacheza, lakini amesema hana pressure na michezo ya dabi. Tunaanza kwako Bakari Kasim. Swali la kwanza ambalo mtazamaji anaweza kataka kulifahamu na kulisikiliza vizuri kwa umakini ni mwalimu anaposema pre-season haikutosha. Inaweza ikawapa mashaka mashabiki wa klabu ya Young Africans mwalimu anapokuambia licha ya kusema kuwa ana kikosi kizuri, lakini akisha kwambia kwamba sina pre-season ya kutosha na kesho ana mchezo ambao una ushindani wa hali ya juu, matokeo yakihitajika.
Alichokisema ni kinasadifu na kile ambacho kimetokea. Tunajua kitaalam zaidi kwenye mpira wa miguu kwamba pre-season ambayo inatakiwa kabisa ili uweze kuandaa mchezaji mbinu kuelekea msimu ujao zinahitajika takriban wiki 6. Na ukimwangalia mwalimu wa Yanga hata wiki 3 katika kukinoa kikosi cha Young Africans bado hajafikisha zile wiki 3 za mafunzo kwenye kuanoa wachezaji, ameshindwa kuzipata.
Ndio.
Na uzuri kwamba amejaribu kubalance na amesema kwamba wanachokipitia wao ndio wanachokipitia Simba, na kwamba ni timu ambazo hazikuwa na pre-season nzuri, timu ambazo zilikuwa na muda mdogo kuandaa wachezaji. Kuna wachezaji ambao wamewasili kwenye vikosi mwishoni kabisa, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuendana na intensity ambayo wamekuta wenzao tayari wanayo, so inahitajika siku kadhaa kuendelea kukinua kikosi. Akasema kwamba wana hali moja zinazofanana kati ya kikosi chake na kikosi cha Simba. Wote hivi sasa wanahangaikia chemistry kiwanjani, wanahangaikia kwamba utimamu wa mwili pamoja na kuwa strong mentality kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mpaka hapo hakuna excuse kwamba wote wanakutana wakiwa kwenye hali moja.
Kagusia uzoefu zaidi ya miaka 25.
Ndio.
Umezungumzia hapo. Hii inasema kwamba experience ina matter, ndio hapo tunazungumzia. Kwa maana tayari kashapitia mambo mengi kwenye mpira wa miguu. Tunasema kama ni kama dume la nyani ambalo limekwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo anajua nini ambacho anapaswa kukifanya, nini ambacho hapaswi kukifanya. Lakini unapozungumzia mpira wa miguu, kila siku haujawahi kuacha kukupa changamoto mpya. Kila siku mpira unakuja na sura mpya ambayo hukuwahi kuitarajia, haukuwahi kuiona, haukuwahi kufikiria kwamba siku moja utakutana nayo. Hapo ndo tunapima sasa ubora wa mwalimu kwenye kuovercome hiyo situation. Lakini sehemu ambayo mimi nimeondoka nayo kwa kiasi kikubwa sana aliposema kwamba tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri, tuna wachezaji wenye uzoefu na wanaweza kuhimili pressure yoyote ile kwenye mchezo wa kesho. Hii inaonyesha kwamba wapo tayari kwa kiasi gani, inaonyesha kwamba wamejiandaa kukabiliana na timu ambao wanajua ubora wao ulivyo. Kusema kwamba tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri, cha kwanza anaamini kwamba wachezaji ambao wapo nao, grupu la wachezaji ambao wamemzunguka wanaweza kufanya kile ambacho wanakitaka. Anasema tuna wachezaji wenye uzoefu, ni swala ambalo unaliona. Anapita Shalulile Shashaman, huyu sihitaji kumuelezea, ukihitaji tu profile yake inaelezea kile ambacho amekiachieve na uzoefu aliokuwa nao.
Ndio.
Una mtu kama Allan Okello ambaye tayari kashazunguka Algeria, Uganda, tayari kwamba kuna kitu kakionyesha anaweza akafanya. Na msimu uliopita ni top scorer kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo kwenye huo uzoefu ana Djigui Diarra, mtu ambaye kafanikiwa ndani na nje, kwa maana kwamba ndani akiwa na Stade Malien pale nchini Mali na nje hapa Tanzania akiwa na Young Africans. Na pia unajua kwamba kwenye experience yake alikuwa goalkeeper ambaye amecheza World Cup ya vijana akiwa nchini Mali. Kwa hiyo una watu ambao wana hiyo experience wanakupa. Ana hilo group la wachezaji ambao chochote unachokitaka unakikuta kwao. Akagusia kwamba wanaweza kuhimili pressure aina yoyote ile. Unazungumzia Yanga ambayo ina Ibrahim Bacca, ina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa dabi ya Kariakoo, hiyo pressure wameshaizoea tayari. Wamecheza sana. Hawa wachezaji ambao walikuwepo kwenye pressure kwenye uwanja Julai 5 zile ya USM Alger, mafataki inapigwa kwa Waarabu. Kama msikilizaji Kibwana anasema kwamba aliingia chini anajificha, lakini vitu ambavyo baadaye nini walivyo overcome. Kwa hiyo ukitazama squad ya Yanga, ukitaka experience ipo, ukitaka wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye maeneo yoyote yale kwamba wapo. Kwa hiyo kilichobaki, je, tunazitekeleza vipi mipango na falsafa za mwalimu kwenye mchezo wa kesho? Lakini so far mwalimu ametengeneza morali na winning mentality plus fighting spirit kuelekea mchezo wa kesho.
Bakari Kasim amemaliza, nikiongeza neno hata moja nitaharibu ladha ya alichokizungumza, kwa sababu mtazamaji ameweza kufafanulia vizuri moja ya kauli alizozizungumza kocha wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Simba. Ikumbuke ndo mchezo wake wa kwanza wa kimashindano ikiwa ni kombe la ngao ya jamii. Kumbuka Yanga ndo bingwa mtetezi akilibeba hili kombe msimu uliopita wa mwanzo wa ligi, na msimu huu analihitaji kombe lake ili kutufungulia rasmi ligi kuu ya msimu wa 26-27 ambao tutatembea nao, lakini bado Yanga huyu huyu ndiye bingwa wa ligi kuu msimu akichukua mara 5 mfululizo. Tulikuwa tunazizungumzia kauli za mwalimu Steve Barker, moja ya kauli na tumeifafanua vizuri, lakini hakuzungumza yeye peke yake, alikuja kuzungumza baadaye kocha wa klabu ya Simba. Licha kabla sijasahau hapa, alimzungumzia swala la wachezaji, akiwa anamtaja mchezaji mmoja mmoja, aliwazungumzia uwepo wa baadhi ya nyota ambao wanafanya kazi nzuri katika upande wa Simba, akimzungumzia Carlos Mahalo kwa sababu ni raia wa South Africa, lakini ameweza kuwazungumzia na baadhi ya nyota wengine. Kikosi cha klabu ya Simba ukikitazama, amesema kikosi chake ni kizuri. Swala la vikosi, wachezaji chemistry, kwenye swala la chemistry ambayo tulikiona Benjamin katika uwanja wa Uhuru kwamba mchezaji mmoja kumpa pasi mwingine baada hajatengeneza chemistry nzuri, ikiwa anachangia kutokana na pre-season. Kikosi cha kesho cha Young Africans kinaweza kushindana na kikosi cha Simba ambacho karibu takriban nyota, ukiangalia kikosi cha kwanza cha Simba bado ni kile kile.
Ukisema kwamba wanaweza kushindana, kwamba wanaenda kesho kushindana na wapo pale kwa ajili ya kushindana na sio kushiriki tu.
Ndio. Ndio.
Unaposema kwamba kikosi cha Yanga kinaweza kabatwa na kikosi cha Simba, ni swali ambalo lipo open sana. Ni kwamba hata leo kuwachukua Mashujaa bado anaweza kabatwa na Simba.
Ndio.
Kubatwa kwa maana kushindana.
Ndio.
Sisemi kwamba anaweza labda yaani kwamba anaweza labda kwamba akaenda kumdhalilisha kwenye kila, kwamba kitendo cha timu kuingia uwanjani tayari hao wanashindana. Swala la anashinda nani linabaki yule ambaye atakuwa bora mwenzake. Labda ungeniambia kwa
Bato kwamba Young Africans nyota wameongeza, bado wanaitengeneza timu. Ukiangalia timu ya msimu uliopita na msimu huu kuna baadhi ya nyota wao wameondoka, lakini ukitazama Simba nyota walioondoka ni wachache sana. Kwa hiyo unaweza kuitengeneza squad ya Simba bila hata kuweka hawa waliosajiliwa msimu huu. Kwa engo hiyo ya Young Africans ambao ndio unaanza kwa mwalimu anakuambia swala la pre-season, target yangu ilikuwa ni hapo.
Ya, Simba yenyewe ambao tunasema kwamba wana nyota wengi wa msimu ujao, Tumewaona kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup na tumeona kwenye siku ya tamasha la Simba Day, bado wenyewe wana struggle kuipata hiyo chemistry ndani ya uwanja. Mchezaji pekee ambaye alikuwa anaonyesha uhai kwamba yupo kwenye momentum yake ile ile ni Libasse Gueye. Wengine kwamba unaona wanajikokota kurudisha fomu zao, kwa sababu wanapokuwa wachezaji wapo wameenda mapumzikoni, huwa wengine hawawi vile ambavyo kama walivyokuwa msimu uliopita. Kwa Simba kama mwalimu ataamua kuopt kwenda na squad ambayo alimaliza nayo msimu, itakuwa kafanya vizuri zaidi. Lakini kama akiamua kuchanganya na baadhi ya nyota ambao kawasajili msimu huu, nadhani watarudi pale pale kwenye kustruggle, kwenye kuitafuta chemistry ya msimu uliopita. Na ukiangalia kwamba mshambuliaji kiongozi msimu uliopita ndani ya Simba ambaye typical namba 9, ambaye kwa mbali kwa tunamuona Suleiman Mwalimu, achana na Elie Mpanzu ambaye kwa anacheza kama first namba 9, ambaye Mwalimu ambaye tayari kashaondoka. Kwa hiyo kuna ingizo jipya Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen fulani hivi. Kwa hiyo kuna namna fulani kwamba Simba yenyewe bado wana struggle kuitafuta first 11 yao.
Bado Simba na wao wana struggle kuitafuta 11 yao. Huyo ni Bakari Kasim. Hayo alikuwa ni maneno ya kocha wa klabu ya Young Africans aliyozungumzia kuelekea mchezo wake wa kesho wa dabi ya Kariakoo. Ni mchezo wake wa kwanza wa ushindani, lakini alikuwa ni mchezo wa pili wa Young Africans katika msimu huu ambao unaanza kufunguliwa siku ya kesho rasmi, msimu wa 26 27. Lakini sio yeye aliyezungumza, alizungumza na mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Vipi maandalizi ya wachezaji yako vizuri, wako tayari kumkabili Simba Sports Club licha ya kuwa na maingizo mapya kikosini. Baada ya hapo alizungumza kocha wa klabu ya Simba Steve Barker ambaye amekuja kuleta mapinduzi makubwa kwa soka la mnyama. Bakari Kasim, mmoja ya kauli alosema anamfahamu vyema kocha mwenzake kutoka South Africa.
Ya, ni walimu ambao wameshakutana kwenye michezo ya ligi kuu ya PSL pale nchini South Africa. So kuna baadhi ya some details anakuwa anazijua kwamba huyu mwalimu anapenda kushambulia kwa kupitia philosophy fulani, anapenda kuzuia kwa muundo fulani. Kwa hiyo ni kama makocha ambao wanafahamiana kwamba huyu ubora wake upo wapi, uzoefu wake upo wapi. Kilichobaki ni kuona kesho watakuja na sura gani mpya.
Hayo yalikuwa ni maneno ya makocha waliozungumza kuelekea mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Kocha Manqoba Mneti wa klabu ya Yanga, lakini kocha wa klabu ya Simba Steve Barker. Bakari Kasim, tuiangaze michezo ya dabi ya Kariakoo ambavyo imekuwa ikijulikana. Achana kuwa walimu ni wapya, lakini ukimzungumzia Steve Barker na michezo mitatu ya dabi ya Kariakoo, anakutana na Manqoba ambaye hana mchezo hata mmoja, lakini Yanga inabaki kuwa ile ile na slogan ya dabi inajulikana siku zote. Unakwenda na nani kwenye dabi hii kutokana na unavyoizifahamu dabi zimekuwa hazina mwenyewe?
Kwenda na nani kwa maana ipi?
Nani anaweza kaibuka na ushindi kwenye mechi?
Ya, kabla sija kujibu hilo swali, kuna kitu kimoja nitaka kukiclarify, nikiweke wazi.
Ndio.
Unajua wakati Simba inamtambulisha mwalimu Steve Robert Barker, maneno yalikuwa mengi sana.
Ndio.
Hata wakati ambao wanaanza kazi ni kama kulikuwa na kuna pressure nasukumiwa. Ni wengi waliamini kwamba hatoshi, hawezi kuifanya Simba irudi kwenye makali na ubora wake ambao watu wameuzoea.
Ndio.
Badala yake watu wakawa wanawaza kwamba je, ataweza kuvaa viatu vya makocha ambao walipita wakina Pablo Martin Franco, makocha wakina Didier Gomes da Rosa, makocha wakina Patrick Aussems Uchebe ambao walifanya Simba kuwa hatari na tishio.
Pablo Martin.
Lakini kitu ambacho amekuja kufanya ni kama kuprove wrong. Mwalimu ambaye alionekana underrated sana ndio mwalimu ambaye alikuja kuumaliza ule msemo wa Yanga wakisema kwamba tunamtaka mai wetu. Baada ya pale ilipotea kabisa. Dabi ambazo Simba alikuwa anaingia kama underdog, mwisho wa siku akawa Simba anaitaka dabi kuliko Yanga ambaye anaonekana yupo vizuri. Kama mimi ukiniambia kwamba game changer wa Simba msimu uliopita ni nani, nitakwambia ni mwalimu Steven Barker. Mbali na Simba kuboresha kosti yao kwenye dirisha dogo, lakini mwalimu Steven Barker amefanya kazi kubwa sana kuifanya Simba ifike pale ambapo imefika. Ilibidi tusubiri mpaka mechi ya mwisho ili tujue kwamba bingwa wa NBC Premier League ni nani. Kombe ambalo Simba hawakulipata wamekuja wamelipata chini ya Barker, kombe la CRDB Federation Cup ambalo mtani wao alikuwa amehold kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kama kuna vitu ambavyo Simba walipitia ukame, lakini mwalimu amekuja kumaliza. Unaizungumza Simba ambayo imebeba ubingwa wa kombe la ni somebody ni muungano au yani ya walimfunga Yanga, na ukumbuke hawakumfunga Yanga muda mrefu, lakini kaja Steven Barker kafanya kazi ambayo imewashinda wengi.
Ni muungano kama ambao walibeba, walimfunga Young Africans. Ndio. Ndio.
Kwa mimi ukiniuliza kwamba kwa Simba mpaka hivi sasa nani ambaye ameifikisha hapa, nitakwambia mwalimu Steve Robert Barker. Licha ya kuwa underrated sana, lakini mwalimu ambaye amekuwa na mahesabu mazuri sana na anajua jinsi ya kuziendea hii michezo. Game ambayo alimpa Pedro Goncalves pale Meja Jenerali Isamuhyo haikuwa game rahisi.
Ndio.
Unajiuliza kwamba mwalimu Barker kwamba kwa nini amekuja hivi, unagundua kwamba ni mwalimu ambaye anapenda kumsoma mpinzani wake na kisha ana implement mbinu zake ambazo automatic zinaenda kumpa wakati mgumu mpinzani. So mpaka hivi sasa Mimi miongoni mwa mwalimu ambaye amenisurprise kwenye ligi yetu ni mwalimu Steve Robert Barker. Kwa kipindi ambacho amekuja ndani ya Simba amekibadilisha na kuwapa nafasi nyota ambao walionekana hawawezi kutoa chochote.
Ndio.
Unamzungumza David Kameta Duchu ambaye alionekana ni nyota wa kawaida, lakini chini ya Steven Barker kuna uhai ameuonesha mpaka Simba wameopt kuendelea naye msimu huu. Inamleta Nixon Clement Kibabage ambaye alikatiwa tamaa upande wa pili, anakuja Simba anaonesha ubora ambao watu wanasema kwamba walikuwa wapi kuja muda wote, ni kama alichelewa. So kwangu mimi ukiniambia kwamba nani tishio hivi Simba hivi sasa ni mwalimu Steven Barker, na ndio maana licha ya Simba kutokuwa na chemistry mpaka hivi sasa uwanjani bado wana struggle kutengeneza hizo patterns za kiuchezaji, lakini kwa kuwa kwenye touchline kuna mwalimu Steve Barker, naiona Simba bado itaendelea kuwa tishio. Kwa hiyo kwamba hatujamuona mwalimu wa Yanga kwenye mechi za kiushindani tangia aje Dar es Salaam. Kwa mimi kesho kwamba kuna vita vya kiufundi kati ya Steven Barker na kocha wa Young Africans. Ya, nikienda kwenye swali lako
Mmoja unaondoka naye, yani acha kuzunguka zunguka, mmoja tu unayeondoka naye kwenye dabi ya kesho.
ya mmoja ni kwamba yule ambaye atatumia nafasi nzuri kiwanjani na atakuwa mfanisi na atakuwa na nidhamu ya mchezo anaweza akaibuka na ushindi.
Umuoni Simba akiibuka na ushindi?
Yule ambaye atakuwa mfanisi kiwanjani na kutumia nafasi zake vizuri anaweza akaibuka na ushindi.
Huyo ni Bakari Kasim anamaliza hivyo, lakini kuna moja ambalo nilikuwa nimelisahau niliweke wazi. Kocha wa klabu ya Young Africans ameambia kuwa mashabiki watakaojitokeza wajue kuna mpira safi utapigwa, kwa sababu yeye ni miongoni mwa makocha wanaopenda mpira mzuri. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini mashabiki wa Simba mweze kujitokeza kwa wingi kutazama mpira mzuri alotuambia kocha wa klabu ya Young Africans. Lakini kocha wa klabu ya Simba naye ameahidi kutoa ushindani wa hali ya juu. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, tulikuwa tunaziangaza kauli za makocha wote wawili wanaotokea katika sehemu moja nchini South Africa, wote wawili wakiwa kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Aliyesimamia kamera si mwingine ni Mr. Paco na Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.